Hawatake responsibility ambazo wanatakiwa kuzitake. Lazima kuna madhaifu makubwa sana wataonyesha. Yaani wale mawinga wawili wana play part kubwa sana kwenye either uwe na game nzuri ama uwe na game mbaya. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa Juma, ndio maana utaona leo hata Nabi akaona bora sasa nimtoe nimuingize Kibwana, kwa maana kwamba walikuwa wanaonekana kwenye ulinzi hawasaidii sana. Ndio hivyo hivyo pia kwa Faridi. Kwa hiyo kuanzia kwa wale mawingback wao wawili kidogo walikuwa wanaonekana kuna baadhi ya responsibility hawazichukui vizuri.
Yeah.
Lakini moja ya ubora ambao wamekuwa nao, nafikiri wale wachezaji wao wa katikati ya uwanja, hakuna mtu ambaye ameangalia game ya leo alafu asilikumbuke jina la Abubakar Sure Boy. Amecheza game nzuri sana.
Yeah, ndio ndio.
Kama unapenda kuangalia football, nafikiri utapenda pia kumwangalia Abubakar Sure Boy jinsi ambavyo anacheza. Magoli nafikiri kama sio magoli matatu basi ni magoli mawili yametoka mguuni mwa Abubakar Sure Boy. Goli la kwanza, angalia pasi ambayo ameipiga kuelekea kwa Heritier Makambo. Ni mpira mrefu, licha ya kwamba anacheza na Sure Boy lakini bado unaona anacheza na nani huyu Aucho, lakini bado anajiona kwamba mimi pia kuna responsibility nazitakiwa nizichukue, licha kwamba Aucho ni mchezaji mkubwa, lakini hataki kucheza ile kawaida, bado anatake responsibility kama mchezaji mkubwa. Kwa hiyo pasi ambazo alikuwa anazipiga. Lakini hata goli la pili ni mpira mrefu yeye ndo ambao umeupiga hadi ukaenda kwa Joseph Ziwa, first ball yake ikaenda kudondoka kwa Makambo akafunga goli zuri. Kwa hiyo katikati ya uwanja Yanga alikuwa na mchezo mzuri sana, haswa Sure Boy.
Mimi niongezee hapo kwa Sure Boy.
Okay. Okay.
Ukimfuatilia vizuri kuna kitu fulani amekiongeza sana na amekipunguza kwa kiasi kikubwa ambacho labda kilikuwa kinamfanya aonekane wa kawaida. Sure Boy sasa hivi anapiga pasi za kwenda mbele.
Yeah.
Haogopi kuriski kupiga pasi katikati ya miguu ya watu na pasi zake nyingi zinakuwa zikifika. Kwa hiyo ile unakuta inaondoa watu wengi katika mchezo mpaka unavyofikia. Anampigia pasi nyingi sana Mayele, unajua. Anampigia pasi nyingi sana Faisali ambaye akitani tu anamuona Juma, anamuona Winga, inakuwa rahisi sana kwake.
Yeah.
Na ukimwangalia jinsi anavyocheza, unaweza kuona mpira wa kazi rahisi sana anachokifanya Sure Boy. Lakini ni kazi ngumu sana kucheza kama Sure Boy, na ndio maana watu wengi unakuta anashindwa. Sasa unakuwa na Sure Boy ambaye anacheza simple football kwa sasa na unakuwa na Aucho ambao wote ni type moja. Unakuta katikati pametulia, lakini huwezi kumtoa Victor Akpan leo pale katikati. Pia alipatuliza vizuri sana, alikuwa hapotezi, ana confidence, anakaa na mpira na anawapanga wachezaji wake. Kwa hiyo ule usini alionao umewabeba sana leo Coastal Union na kuwatuliza vijana waweze kurudi mchezoni na kufanya hicho alichokifanya. Kwa hiyo unaweza kuona hata hizi tetesi za usajili amevuma sana kwenye vyombo vya habari.
Yeah.
Victor Akpan, hichi ambacho amekionyesha leo ndio kinafanya mambo mengine yote yatokee, kwa sababu kuna watu labda walikuwa wanahisi ni bahati mbaya. Mimi nilishamuongeleaga hapa nikasema kabisa mwanzo wa msimu mechi ilikuwa na Simba ya 0-0, nikasema huyu sidhani kama msimu ujao atabaki Coast, na sasa hivi naona kinaonekana na leo ameprove pia.
Yeah.
Kwa hiyo game nzuri na Aucho na Akpan leo katikati pale wametuonyesha kitu kizuri, wakiongeza Sure Boy.
Hebu tumzungumzie kidogo Heritier Makambo. Mechi na Mtibwa Sugar, pasi na shaka
Alifunga mechi na Mbeya City.
ilikuwa na mechi na Mbeya City.
Yeah.
Yes, lakini mechi ya leo pia ametokea benchi
Bench. Yeah.
na ameonyesha
Ndio.
Goli moja na assist moja.
thamani yake.
Assist moja. Mchango wa goli mbili.
Kipi unazungumza kwa juu ya Makambo? Manake tunaona sasa usajili unaoendelea katika eneo la ushambuliaji, yupo Makambo, Mayele, yupo na Kambole.
Kambole. Kwa Makambo,
Manake hapa katikati kwa kuna tetesi, japo Yanga viongozi hawajathibitisha kwamba watamwacha, lakini unajua ukipita katika viunga, sisi kama kazi yetu, bwana Makambo inawezekana kaelekea Singida Big Star ABCD nyingi sana. Wewe unasemaje? Aendelee kuaminiwa ama ndio vile tena?
Mimi nachoona kwa Makambo ni anampa option zaidi Nabi, na hasa system yake ya mshambuliaji mmoja ikiwa haifanyi kazi.
Okay. Imefeli.
Akiingiza washambuliaji wawili unaona kabisa kuna muda Mayele anapumua, lakini anaweza kuhold mpira, anaweza kwenda kunodi mipira hewani, kwenda kuchukua.